In Kenya for stories that resonate with our identity, our aspirations as a people united in purpose. Real stories of hard work, of passion, of creativity, of big dreams. Stories that cement our nationhood. Stories that bring us together as one. We take pride in our shared heritage and destiny. KBC, informing, educating and entertaining Kenyans as one nation. KBC, Kenya's listening. Kenya's watching.
Nateseka lakini hakuna wa kunielewa.
Una uhakika? Lau ni babake Babi.
Hebu nyamaza wewe! Hivi unamaanisha kwamba dadangu alikuwa akiruka njia?
Sikushindi wewe. Kwani mwili wako umetengenezwa na mbolea?
Don't talk to me about respect. Nilikwambia Dingo, mfunge kamba mke wako.
Virusi vya korona huenea unapokaribiana na mtu aliyeambukizwa kupitia matone, haswa wakati anapokohoa au kupiga chafya, na pia kwa kugusa sehemu au vifaa vilivyo na virusi hivi. Ukihisi dalili kama vile kupandwa na joto, kikohozi, maumivu mwilini na ugumu wa kupumua, na unashuku ulikaribiana na mwathiriwa, jitenge kisha piga nambari 719 ili upate usaidizi. Mtu yeyote anaishi na maradhi sugu kama vile virusi vya HIV, kifua kikuu, saratani na mengineo, anashauriwa kutumia dawa zake jinsi alivyoshauriwa na daktari bila kukosa. Komesha korona. Ujumbe huu umeletwa kwako na serikali ya Kenya.
My name is Mohamud Ahmed Mohamud, the CEO of Kenya Deposit Insurance Corporation, popularly known as KDIC, with the mandate of being a risk minimizer, which entails, one, to provide deposit insurance, that is in the unlikely event of a bank failure, that is the insured sum which is paid. Two, to provide incentives for sound risk management. And three is to promptly resolve problem banking where we are supposed to resolve banks within the shortest time possible for the benefits of the depositors and creditors of our country.
Be sure, check out for a KDIC sticker in your banking hall. KDIC, protecting your deposits.
Naam, hali gani mpenzi mtazamaji, karibu kwenye Darubini ya Channel 1 leo ikiwa tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 2021, ambapo mtazamaji tumekuandalia taarifa nyingi zilizojiri hii leo, ikizingatiwa kuwa kulikuwa na hali ya mshike mshike pale kotini.
Kweli kabisa, na wakati mwenzangu Robi akiwa mahakamani, nami nilikuwa nafuatilia za naibu rais William Ruto, nikapata kwamba leo amebwaga zani kweli kweli, kwa sababu amesema kwamba kinara wa chama cha ODM Raila Odinga amechangia pakubwa katika jinamizi la ufisadi. Kunaendaje? Kutaendaje? Tutakupasha haya pamoja na spoti, biashara na utafiti.
Bila shaka mtazamaji utakuwa unapata yoyote, lakini kwanza tupate vidokezo. Gavana wa Migori Okoth Obado anusurika kunaswa na polisi nje ya mahakama jijini Nairobi.
Naibu Rais William Ruto sasa mkabako kinara wa ODM kuhusiana na jinamizi la ufisadi. Wanafunzi 99 na walimu 4 wa shule ya upili ya Muruku, kaunti ya Laikipia waambukizwa COVID-19.
Karibu karibu kwenye Darubini Kamili. Mimi naitwa Bonnie Musambi.
Nami mtazamaji naitwa Sarafina Robi, mwenzetu wa ishara ni Lucy Mora.
Na vile vile kumbuka, kama tulivyokueleza mwishoni mwa Darubini nitakuwa nakuletea utafiti. Basi moja kwa moja kwenye taarifa yetu kuu.
Tukianza ni kwa kulikuwa na sarakasi nje ya mahakama ya Milimani pale maafisa wa polisi walipojaribu kumkamata gavana wa Migori Okoth Obado alipokuwa akiondoka kwenye kikao cha kesi ya mauaji ya Sharon Otieno.
Polisi hawakutoa sababu zozote za kutaka kumkamata Obado, huku mawakili wake wakilalamika kuhusu kitendo hicho walichokitaja kama jaribio la kumhangaisha mteja wao.
Na mawali afisa wa upelelezi wa jinai Lilian Saka, mtazamaji, aliweza kusema kuwa ama aliweza kutoa sababu, polisi hawakutoa sababu zozote za kutaka kumkamata Obado, huku mawakili wake wakilalamika kuhusu kitendo hicho walichokitaja kama jaribio la kumhangaisha mteja wao.
Kweli kabisa, na kumbuka kwamba awali afisa wa upelelezi wa jinai Lilian Saka aliwasilisha mahakamani picha za tukio hilo la mauaji ya Sharon. Tazama.
Kulikuwa na vurumai nje ya mahakama ya Milimani leo alasiri wakati polisi walipojaribu kumkamata gavana wa kaunti ya Migori Okoth Obado alipokuwa akiondoka mahakamani baada ya kusikizwa kwa kesi ya mauaji ya Sharon Otieno. Mawakili wa Obado wakiwalaumu polisi kwa kujaribu kumhangaisha gavana huyo anayekabiliwa na mashtaka ya mauaji. Kulingana na afisa wa uchunguzi wa mahali ambapo mauaji hayo yalitekelezwa, Lilian Saka, polisi walifanikiwa kupata kifuko cha mpira wa kondomu kilichokuwa kimeraruliwa mahala hapo pa mauaji, ambapo pia palikuwa na damu. Saka pia aliwasilisha picha za nguo zilizokuwa na damu na mipira miwili ya kondomu iliyokuwa imetumika.
Photograph 17 has the shoe impression.
And that is where the arrow is.
Photograph 18 has the torn condom wrapper. The homicide detectives and the Oyugis police station officers, together with the Homa Bay detectives, we were being guided by a witness.
Lakini upande wa utetezi ulipinga ushahidi uliowasilishwa mahakamani kama vile sampuli za wayo wa kiatu uliopatikana mahali hapo na kutokuwepo kwa alama za vidole.
You know, some of our roads, and quite a number of them, are manned by cameras. There are cameras on the roads. You know that.
Yes, my lady.
In this particular road, do we have cameras?
There are no cameras, my lady.
You were asked whether you were able to extract footprints from the scene where the body was deposited, and you said no, correct?
Yes, my lady.
Were there tire markings leading to where the body was deposited? Tire markings of the vehicle?
No, my lady.
I presume, correct me if I'm wrong, that investigation of those specific parts of the vehicle was therefore not your function, to somebody else's function.
Yes, my lady.
Thank you so much. That is all important.
Why didn't you take any the fingerprints, or why didn't you pursue that?
My lady, this was a crime scene that I was attending on the 6th, 2 days after it had happened, and I was not the first crime scene investigating officer at the scene.
Na mtazamaji, kando na hayo, sasa tuingie kwenye ulingo wa siasa ambapo naibu rais William Ruto amemshutumu kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kwa kuchangia jinamizi la ufisadi.
Kweli kabisa, Ruto amesema alisema haya alipokuwa kwenye mahojiano na kituo cha Radio Jambo, na akadai kwamba Raila anawatetea wabunge wa chama chake wanaojihusisha wazi kwenye ufisadi kupitia zabuni za serikali.
Kwenye kipindi cha Radio Jambo leo asubuhi, Ruto alisema Odinga hafanyi juhudi zozote za kukabiliana na ufisadi, bali anawatetea wabunge kutoka chama chake wanaojihusisha na ufisadi kupitia kwa zabuni za serikali.
Mtu mwizi ambaye anatetea wezi ambao wameibia Wakenya kwa COVID billionaires anasema atafunga watu na yeye ndio mtetezi ya wale wameiba. Sasa hiyo ni vita gani hiyo? Because my idea of the fight against corruption is that we should remove politics from it.
Naibu wa rais kwa mara nyingine alizishutumu taasisi zilizopewa jukumu la kukabiliana na ufisadi humu nchini kwa kile alichokitaja kuwa kuvuruga vita dhidi ya ufisadi kwa manufaa ya kisiasa.
Leo katika Kenya hii watu wanajua ni wazi, ukionekana wewe ni rafiki wa Deputy President, ukionekana umeenda kumtembelea Deputy President, kesho yake unatembelewa na DCI. Kesho yake sio kwa sababu umeiba chochote.
Imekuwa hivyo.
Hapana, kwa sababu tu pale umeonekana. Na viongozi wengi, nikuambie, viongozi wengi tunakutana na hawa leo mahali ambapo pamefichwa, pamefichika. Wengi wananiambia bwana, tutakutana Tunataka kupanga mambo vile tutaendelea mbele, vile tutafanya siasa, lakini hatuwezi kukutana mchana wazi kwa sababu unajua shida ile iko. Nitatumia wale watu.
Ruto alidai kwamba mwafaka wa maridhiano umetumiwa na upinzani kuvuruga utekelezaji wa ahadi za Jubilee kwa wapiga kura.
Tulifanya kazi mzuri sana na rais kwanza 2013. Na yale mambo ambayo yataenda katika legacy ya rais ni mambo tumefanya from 2013.
Kuhusu uteuzi wa majaji, naibu wa rais aliwatetea majaji sita walioachwa nje, akisema hawakupewa fursa ya kujitetea.
Hawa watu wanaweza kuapishwa na mara moja hiyo allegations ama hizo matatizo inasemekana iko juu yao ipelekwe katika Judicial Service Commission, na Judicial Service Commission itafuata utaratibu wa kisheria na katiba. Wakipatikana na hatia, tribunal itatengenezwa, watasikizwa, wenye hatia wataondolewa, wasio na hatia wataendelea mbele.
Ruto alitetea uamuzi wa chama cha United Democratic Alliance UDA wa kumuidhinisha mgombeaji wake wa uchaguzi mdogo wa Kiambaa dhidi ya wa chama cha Jubilee, akisema kuwa chama tawala mara kadhaa hakijakuwa kikionyesha nia kuwaidhinisha wagombezi wake wa chaguzi ndogo ambazo zimekuwa zikiandaliwa humu nchini. John Jacob Kuria, Darubini.
Basi tukiachana na hayo tuangazie mengine, na ni kwamba serikali imetoa makataa ya wiki moja kwa majambazi katika eneo la Kerio Valley kujisalimisha, la sivyo wakabiliwe kisheria.
Na waziri wa usalama wa kitaifa Dr. Fred Matiang'i amesema serikali haitaruhusu majambazi kuwaua watu kiholela na kutoa wito kwa viongozi wa eneo hilo kuungana kwa ajili ya amani.
Waziri wa usalama wa kitaifa Dr. Fred Matiang'i leo alizuru eneo la Kerio Valley, kaunti ya Elgeyo Marakwet, siku chache baada ya watu watano kuuawa katika sehemu hiyo.
We came here because of the insecurity events that took place the last 2 weeks. Unfortunately, we have lost several lives, and as a result, these leaders expressed serious concern and asked that we come and have a meeting here on the ground.
Matiang'i alisema mauaji hayo ya mara kwa mara ni sharti yakome na viongozi ni sharti wajitolee kuunganisha jamii zote hasimu.
The three governors are very cooperative. We have worked very closely with them. It's one of those very rare times where you go to a region in the country, there's a problem, and all of us are aligned. We are in the same room. We are facing the same direction in terms of ensuring that we provide security for our people.
Watu kadhaa wamefariki na mamia ya mifugo kuibwa katika eneo hilo katika kipindi cha wiki mbili. Msururu wa mikutano ya amani iliyoandaliwa katika eneo hilo haujazaa matunda, hali ambayo imesemekana kusababishwa na kiwango cha juu cha kutoaminiana na tamaa ya kulipiza kisasi miongoni mwa jamii husika. Serikali imesema itafanya kila iwezalo kuhakikisha amani inadumishwa katika eneo hilo.
Na mtazamaji, kwingineko ni kwa vitendo vya zamani vya waniaji wawili kati ya watatu waliofika mbele ya jopo la uteuzi wa makamishna wa tume ya IEBC viliibuliwa na kuzua shauku kuhusu ufaafu wao wa kuteuliwa katika nyadhifa hizo.
Irene Keino alijipata taabani alipotakiwa kueleza ni kwa nini alijiuzulu bila sababu kama naibu mwenyekiti wa tume ya maadili na vita dhidi ya ufisadi mwaka 2015, mwezi mmoja tu baada ya bunge kupitisha mswada wa kuondolewa kwake kwa madai ya utovu wa maadili.
Namnaye Gitile Naituli alihojiwa kuhusu uwezo wake wa kufanya uamuzi huru baada ya kudaiwa kushauriana na afisa wa serikali kuhusu kukamatwa kwa mwanasiasa aliyeshutumiwa kwa matamshi ya uchochezi wakati alipokuwa mwenyekiti wa tume ya uwiano na utangamano wa taifa.
Alikuwa aliyekuwa naibu mwenyekiti wa tume ya maadili na vita dhidi ya ufisadi Irene Keino. Keino alikabiliwa na kibarua kigumu kueleza sababu zilizomfanya kujiuzulu wadhifa huo mnamo mwaka 2015 baada ya taarifa ya kamati ya bunge kuidhinisha kubanduliwa kwake kwa madai ya kutokuwa mwadilifu.
Was there a recommendation for your removal from Parliament?
No, I don't know how the law is. There was a petition that had gone to a tribunal. And to me, my understanding in terms of the law is the removal was not exercised.
Keino pia alitakiwa kueleza jinsi alivyotumia wadhifa wake kukabiliana na changamoto za uadilifu wa uchaguzi. Hali sawia ilimkabili Profesa Joseph Gitile Naituli kuhusiana na uwezo wake wa kudumisha uhuru wa tume ya IEBC. Hii ni baada ya yeye kushauriana na afisa wa juu serikalini kuhusu kukamatwa kwa mwanasiasa aliyeshutumiwa kwa matamshi ya chuki wakati alipokuwa mwenyekiti wa tume ya uwiano na utangamano wa kitaifa.
Why did you go to the senior public officer to ask for authority to arrest somebody who has contravened the law?
You know, when we say independent, we really don't mean independent in a way that you cannot seek counsel. Okay? We mean independent in executing the mandate, yes. But if there's a critical decision that you need to make in a situation like that one, you need to seek counsel.
Irene Cherop Masit aliyewania wadhifa wa mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 alitoa wito wa kubuniwa kwa sheria za kutokomeza utoaji hongo kwa wapiga kura, akisema unahujumu mfumo wa uchaguzi.
Educate the citizen that it is not right any voter, any candidate who comes and gives money and bribes you, they should be able to talk about it. Then we need a whistleblower policy.
Usaili wa wawaniaji 36 unatarajiwa kukamilika tarehe 22 mwezi huu. Nikiripotia Darubini, naitwa Safin Achieng Ouma.
Sasa Sarafina pamoja na mimi na mwanadada shupavu pale chini ambaye anaitwa Susan Thuku, tunachukua pumziko fupi kisha turejee na taarifa zaidi. Usiende mbali.
It's your romance, your drama, and intrigue.
So this was your plan all along, eh?
I want you out of my house.
Your game, your heroes. It's your moment with your stories. Made at home for your home. 'Cause great stories start on DSTV.
Ala, Nissan Serena ndio hii, na unaweza kuwa wewe ndio tunapigia simu. Kodi ya Nissan Serena ni NS, alafu kisha kwenye amount ni 50 bob. Hii Nissan Serena tunakupatia na shilingi 50.
Kujiunga na Quickbid ni rahisi. Enda kwenye M-Pesa, bonyeza Paybill kisha weka business number 4032353. Kwenye account weka kodi ya bidhaa unayotaka na bid yako ya chini zaidi. Kwa mfano TV 16, kisha weka shilingi 20 tu kama idadi yako. Weka bid yako pia kwenye www.quickbid.co.ke. Kumbuka, bid ya chini zaidi ya kipekee ndiyo hununua. Quickbid, bidhaa bora kwa bei ya chini.
Nateseka lakini hakuna wa kunielewa.
Una uhakika? Lau ni babake Badi.
Hebu nyamaza wewe. Hivi unamaanisha kwamba dadangu alikuwa akiruka njia?
Sikushindi wewe. Kwani mwili wako umetengenezwa na mbolea?
Don't talk to me about respect. Nilikwambia Dingo, mfunge kamba mke wako.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Kumbuka unaweza kutupata pale Facebook na Twitter at KBC Channel 1, at Sarafin_Robi
Na @Bonnie Musambi, na vile vile tuko Instagram pia. Lakini tuko live huko, sio?
Tupo live.
Lakini unaweza kutufuata huko pia katika Instagram KBC Channel 1, vile vile Bonnie Musambi KBC huko
na Sarafina Robi.
Haya. Maafisa tabibu hapa nchini wametaja kuwa ubaguzi wa masharti yaliyotolewa na hazina ya NHIF ya kuidhinisha huduma zao, wakisema yanazuia ugonjwa wao kupata ufadhili kutokana na hazina hiyo kwa huduma wanazotoa.
Na aidha wamelalamika kuhusu sharti la kutaka vituo vyao vya afya kusajiliwa chini ya baraza la madaktari na wataalamu wa meno hapa nchini ili waweze kutambuliwa na hazina ya NHIF.
Wametoa makataa ya siku 7 kwa hazina ya NHIF kutafakari upya kuhusu suala hilo, la sivyo wataondoa huduma zao kote nchini na kuandaa maandamano ya amani kushinikiza haki zao.
There have not been any issue pertaining to the service that we offer to Kenyan. Professional services in that case. And it is only a raising suspicion that the NHF, who's actually are holding on our money. The NHF fund is not individual person money that you decide to do with it the way you want. It is the public fund that we have pulled together for purpose of ensuring that services reach the needy Kenyan. This money is intended actually to assist the president to achieve the universal health coverage. And it can only happen if the trained personnel, in this case the clinical officers, are facilitated to offer the services.
Made resolutions that the directives of the Cabinet Secretary were to be implemented in full. It has taken almost 1 year. That has not happened. It's a cartel that does not listen to anybody and that is only self-serving, and they only look at the monetary interest that they are pursuing.
Na mtazamaji, sasa karibu kwenye safu ya biashara. Benki Kuu ya Kenya imehimiza Bunge la Taifa kuidhinisha mswada wa benki hiyo mwaka 2020 unaolenga kulainisha shughuli za kampuni zinazotoa mikopo mitandaoni. Gavana wa Benki Kuu Patrick Njoroge amesema mswada huo utawakinga wananchi kutokana na riba za juu zinazotozwa na baadhi ya wanaotoa mikopo mitandaoni. Kevin Wachira na maelezo zaidi.
Ya mswada wa marekebisho ya sheria kuhusu Benki Kuu sasa imo mikononi mwa kamati ya bunge kuhusu fedha baada ya kamati hiyo kumaliza kushauriana na wadau. Kamati hiyo sasa inaelekea kutayarisha ripoti ambayo itawasilishwa bungeni mwezi ujao. Na leo gavana wa Benki Kuu ya Kenya Patrick Njoroge alifika mbele ya kamati hiyo kutoa mapendekezo ya benki hiyo kuhusu marekebisho yaliyopendekezwa. Njoroge alisema mswada huo utaiwezesha benki hiyo kulainisha shughuli za kampuni zinazotoa mikopo mitandaoni ambazo zimeshutumiwa kwa kutoza viwango vya juu vya riba.
The biggest issues are consumer protection, but also this data protection, protection of personal data. And
collaboration of regulators is the way to go. Everyone understanding their mandate. So there's no confusion, there's no mixing, there's no overstepping.
Ikiwa sheria hiyo itapitishwa, Benki Kuu ya Kenya itakuwa na mamlaka ya kutoa leseni kwa kampuni zinazotoa mikopo kidijitali. Kwa sasa zipo kampuni zaidi ya 20 za aina hiyo zinazoendeleza shughuli zao bila mwongozo wa kisheria. Juhudi za hapo awali za kubuni kanuni za kulainisha shughuli za kampuni hizo ziligonga mwamba.
We will ask everybody, if you are a digital lender, give us some information about you. Let's begin there, which is the issue that you are mentioning. So even before we have regulations, we'll obviously work with you on the regulations, etc. But even before we get there, now we'll have some teeth. Now today, now I can talk as much as I want, but I have no stick.
Ikiwa itaidhinishwa, sheria hiyo pia inaipa Benki Kuu ya Kenya mamlaka ya kushinikiza kampuni hizo kutangaza hadharani chanzo cha pesa zao. Njoroge anasema hatua hiyo ni muhimu katika kufanikisha vita dhidi ya ulanguzi wa pesa na pesa zinazotokana na vitendo vya kigaidi na uhalifu. Kevin Wachira, Darubini.
If you have been in contact with someone who is suspected or has tested positive for COVID-19, self-quarantine for 14 days and call 719 for help. Self-quarantine restricts movements and the spread of the disease and protects your family, friends and community from being infected. During self-quarantine, you are advised to stay in a separate room, disinfect surfaces and clothing with appropriate disinfectant, avoid sharing household items, including utensils, towels and beddings, do not receive visitors, wear an appropriate face mask if you must be around other people. COVID-19 is preventable. Protect yourself, family and the community. This message has been brought to you by the Government of Kenya and its partners.
My name is Mohamud Ahmed Mohamud, the CEO of Kenya Deposit Insurance Corporation, popularly known as KDIC, with the mandate of being a risk minimizer, which entails, one, to provide deposit insurance, that is in the unlikely event of a bank failure, that is the insured sum which is paid. Two, to provide incentives for sound risk management. And three is to promptly resolve problem banking where we are supposed to resolve banks within the shortest time possible for the benefits of the depositors and creditors of our country.
Be sure, check out for a KDIC sticker in your banking hall. KDIC, protecting your deposits.
What does this number mean to you? A pack leader? A winner? Or just a number? To us, it means freshness, boldness, vibrancy, and heritage. That's why at KBC Channel 1, we make it easier for you to pop up your family entertainment to a fresh, exciting, and colorful bouquet.
Mtazamaji, baada ya wenzangu Bonnie na Sarafina kuwajibika, karibu sasa tujitose nyugani. Kama kawaida, wengi wananiita Karanja David ama ukipenda KD. Kampuni ya Safaricom imetangaza udhamini wa shilingi milioni 1 kwa mwanariadha Mark Otieno anapojiandaa kwa michezo ya Olimpiki itakayoandaliwa kuanzia Julai 23 hadi Agosti 8. Juma lililopita kampuni hiyo ilizindua udhamini wa shilingi milioni 20 kwa kikosi cha Kenya kitakachoshiriki kwenye michezo hiyo ya Olimpiki jijini Tokyo nchini Japan. Mwanariadha huyo mwenye umri wa miaka 28 alimaliza wa pili kwenye mbio za majaribio uwanjani Kasarani mwezi uliopita. Udhamini huo utamsaidia Otieno kujiandaa kwa michezo hiyo Olimpiki jijini Tokyo, Japan. Juma lililopita, kampuni hiyo ilizindua udhamini wa shilingi milioni 20 kwa kikosi cha Kenya kitakachoshiriki kwenye michezo hiyo Olimpiki.
Mark Otieno alianza kutamba mwaka 2017 alipoweka rekodi ya kitaifa ya sekunde 10.14 na kufuzu kwa mashindano ya dunia. Katika mbio za mita 100 mwaka uliopita, Otieno aliweka muda wa sekunde 10.27. Otieno na mwenzake Ferdinand Omanyala waliondoka nchini leo kuelekea mjini Kurume, Japan kwa kambi ya mazoezi.
It's going to help me to focus on next year's races. Paying airfare, not now, this time I won't hustle. So right now, the financial has been, I've been financially supported.
We are also delighted, of course, to support short distance. Kenya, as I've said, is known for mid to long distance. So delighted to be involved with Mark Otieno and also Ferdinand as they represent Kenya in the 100 meters.
Michezo ya Olimpiki iliahirishwa mwaka uliopita baada ya kuzuka kwa virusi vya korona. Kenya inatarajiwa kuwakilishwa na wanariadha 80 katika fani za riadha, ndondi, raga, taekwondo na mpira wa wavu. Tukisonga mbele ni kwamba mbio za kila mwaka za marathoni za Standard Chartered Nairobi zitaandaliwa tarehe 31 mwezi Oktoba mwaka huu. Mbio hizo zilizinduliwa rasmi leo huku waandalizi wakidokeza kuwa zitakuwa na mfumo mpya ikilinganishwa na miaka iliyotangulia.
Mbio hizo ambazo zinarejelewa baada ya kufutiliwa mbali mwaka uliopita kutokana na kuzuka kwa virusi vya korona na mikakati iliyowekwa ya kukabiliana na virusi hivyo. Mfumo huo mpya utashuhudia wanariadha mahiri wakikabiliana huku wengine wakishiriki wakiwa wamejitenga. Mbio hizo ambazo zinanuiwa kuwashirikisha wanariadha 2500 kutoka humu nchini na kimataifa zitaandaliwa katika eneo la Southern Bypass, huku zikianza na kumalizika katika uwanja wa Carnival. Mbio za washiriki watakaojitenga zinatarajiwa kuwavutia washiriki 13,500. Daniel Mwendwa, Darubini Spoti.
Timu ya taifa ya soka ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 23 Emerging Stars ilifanya mazoezi yake ya mwisho leo kabla ya michuano ya CECAFA itakayong'oa nanga Jumamosi hii nchini Ethiopia. Timu hiyo inatarajiwa kuondoka humu nchini kesho kuelekea Ethiopia kushiriki michuano hiyo ya CECAFA. Emerging Stars ilifanya mazoezi yake ya mwisho katika uwanja wa taifa wa Nyayo kabla ya kuondoka humu nchini kuelekea Ethiopia kwa michuano hiyo ya CECAFA. Kocha mkuu Stanley Okumbi amesisitiza kuwa kikosi chake kimejiandaa vilivyo na kina uwezo wa kuandikisha matokeo bora.
Tuko na very strong squad, very flexible in terms of kwenda forward, in terms of defending. So kitu tumekuwa tukifanya, tumekuwa tukiwakia tactically kwa sababu fitness level nasema iko fit because wamekuwa wakicheza magame day in day out.
Hata tusipojua hao watu wenye wako hapo wote, kuna possibility ya kumeet any team, so any team yenye tutapangwa nao, team iko ready kuwa face.
Aidha, Okumbi alidokeza kuwa kambi ya mazoezi imewasaidia pakubwa wachezaji wake. Wakati wa huo, wachezaji wote na kamati ya ushauri walifanyiwa uchunguzi wa virusi vya korona kabla ya kuondoka kesho kuelekea mjini Bahir Dar. Kenya imetengwa kundi cha pamoja na Djibouti na Sudan Kusini. Kundi A linazileta pamoja Uganda, Tanzania na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku kundi B likijumuisha wenyeji Ethiopia, Burundi na Eritrea. Mtazamaji, baada ya taarifa hizo za spoti, sasa narejesha usukani kwake Sarafina Robi. Kama kawaida, wengi waniita Karanja David ama ukipenda KD. Bye bye kwa sasa.
Naam, shukran sana KD kwa taarifa hizo za spoti. Mtazamaji, sasa ni wakati wa utafiti, naye mwenye anamwita pale redioni kijana mtol Bonnie Musambi.
Na kwa kweli inaonyesha Sarafina ni shabiki sugu wa kipindi cha Zinga kwenye Radio Taifa. Basi maajabu ya ulimwengu. Kwa vile kuna korona na kusafiri si rahisi sana, acha leo nikupe ziara hadi nchini Chile. Hapa ni katika jangwa la Atacama. Amini usiamini, ukifika katika jangwa la Atacama utapata mchongo wa mkono wa binadamu. Watu wanasafiri kutoka mataifa hadi mataifa kwenda kupigwa picha hapa Atacama, mahali panapopendeza sana. Kwa hivyo angalau hata kama hujasafiri wakati huu wa corona, basi umejua Atacama Desert vile kulivyo. Ni ombi langu siku moja, Sarafina, tudondoshe darubini kutoka hapo Atacama.
Toka Atacama. Huo mkono wamaanisha nini?
Karibu na mkono. Ni mkono tu mchoro wa binadamu, hauna maana yote. Ni tuseme maridadi tu, pambo tu la kufurahisha. Twende huko pamoja na mwelekezi wetu Muhika na kina Karanja, tukadondoshea hapo. Itakuwa vizuri sana, usio?
Bila shaka mtazamaji, lakini kwa sasa hatuna la ziada bali kutamatisha Darubini ya Channel 1 hii leo. Nimekuwa msomaji wako Sarafina Robi, mwenzetu wa ishara amekuwa ni Susan Thuko.
Nami naitwa Bonnie Musambi, ni fahari yetu kuwa nawe wiki hii. Tukutane tena wiki ijayo panapo majaliwa. Kwa heri.
If you have been in contact with someone who is suspected or has tested positive for COVID-19, self-quarantine for 14 days and call 719 for help. COVID-19 is preventable. Protect yourself, family and the community.